Sasa juzi vimetoka vikao ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Watu wengine tuliokuwa tunawategemea, inawezekana wawakilishi wetu nao tukaona mishipa imewasimama. Kwa nini Nyerere? Mimi sikuwahi kutoka kwangu mie kwenda kulifata shirikisho kwamba jamani, mimi na weledi huu na sifa hizi na uwezo huu na haya na haya naweza kufanya kazi. Sijawahi kwenda kuomba kazi. Bodi na rais na uongozi wa shirikisho walikuwa wananifuatilia kuangalia weledi wangu, na sio dhambi. Sio dhambi jamani. Viongozi wao wamekaa huko, wamejitathmini, wameona hapa tunahitaji package kama ya Steve Nyerere. Wakatoka mara ya kwanza, tulikutana nao Mwanza, nikafanya nao kikao, nikawaambia mimi na taasisi ya Uzalendo Kwanza na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mkinipa na huu mzigo na najua matatizo yenu. Bahati mbaya matatizo yao, mimi nimeishi katika maisha ya muziki na sinema. Wakaniambia hapo hapo Steve, nikakataa. Nilikataa hadharani, nilikataa Mwanza, nilikataa. Wale mabwana wale, hey, wakawa wananifuatilia, Adolfidi, Mzee Yusufu, yule mama Segere. Napata simu, Steve twende, tunamaanisha. Nikafanya kikao cha pili, nikakataa. Kikao cha tatu walimtafuta rafiki yangu ambaye wanajua kabisa rafiki yangu huyu ananiweza. Kila mtu, kila binadamu ana rafiki yake ambaye rafiki yake anakuambia bwana wewe Misambano wewe kafanye. Sasa lakini bwana mimi naenda tukufanya, lakini unalalamika, lakini rafiki yako kafanyaje? Kasema. Ilipofika muda ule nikakubaliana nao, twendeni. Wakaniandikia barua, nikapokea kwa weledi mkubwa katika kuhakikisha tunaendeleza jahazi la sanaa nchini Tanzania. Na mkumbuke, narudia, sikutoka nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi. Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi. Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho, sio mimi nikaongee yangu. Hapana, hapana. Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya. Sitoi akilini mwangu mimi. Kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikiipitia hii kwa yale nayoenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana. Tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema wakati viongozi hawajanituma. Mimi ni mtumwa wa viongozi. Lakini mkumbuke msemaji hana mshahara. Labda wenzetu walioendelea, msemaji wa Simba ana mshahara, msemaji wa Azam ana mshahara, msemaji wa Yanga ana mshahara, msemaji wa shirikisho mkono wa heri. Tuko pamoja. Tupo. Jana umeupiga mwingi. Umeupiga mwingi vipi, watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusitume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejijua Shirikisho baada ya package sasa, Steve Nyerere kuingia hapa, miraba imeingia hapa, upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla, wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda dansi. Dansi tuna matatizo. Mziki wa dansi kiingilio ilikuwa 10,000, 5,000. Michakato ilikuwa mingi kwenye mziki wa dansi. Leo hivi tunavyoongea, mziki wa dansi mwenye roho ya kuendelea kusimama nao, mimi nampongeza sana Asha, kuna muda. Nampongeza sana Asha, kuna muda. Binadamu wa ajabu. Kuna muda huu mziki wa dansi mtu unakaa hivi, unajua kabisa sasa engali unaenda kufa. Kiingilio bia. Nani anapambana nao? Uwalipe mshahara, ile ni ajira ndugu zangu. Kuna Msondo wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna Sikinde wanatakiwa kulipwa mshahara. Kuna FM Academia, sijui kuna, yani kuna bendi nyingi sana. Pale ndio sehemu wanapopata nini? Chakula. Wanakula na watoto. Taarabu imepata bahati nchi hii. Kipindi cha nyuma Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kutamka anapenda Bongo Flava. Watu wakafaidika sababu rais anapenda hicho kitu. Tukawa tunapata makongamano nini, tunaenda watu wanafanya. Napenda Bongo Movie, tulikuwa ai ya juu. Rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan anasema napenda taarabu. Waangalie waimba taarabu wenyewe. Hoi! Taabani. Lakini sio kwamba utaabani wao wanajitakia. Hawana daraja. Hawana daraja la kuwasemea na la kufika kwenye kilele cha matumaini. Hawana. Tuna rege. Hata disco sasa hivi rege hawapigi. Tumebaki kupiga nyimbo za South Africa, mapiano, sijui mapiano. Tumebaki tunamtoa eti DJ kutoka South Africa kwa dola 10,000. Mbona sisi hatumpeleki DJ wetu akapiga? Kwani DJ wetu hajui kupiga za South? Tunawaingizia watu wa nje kipato, hatui wa binafsi kwa uzalendo na faida ya taifa letu.